Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz, ameongea mengi sana na kuwataka mashabiki waweze kuelewa kwamba yeye pamoja na Zuchu hawana tofauti zozote zile. Lakini ukiangalia pia kauli ambayo mama yake na Zuchu Khadija Kopa ameweza kuelezea na kusema kwamba watu wengi wamekuwa hawaelewi, wacha leo niweze kumaliza utata kwamba wanadhani yeye pamoja na mama Dangote wana ugomvi mkubwa sana. Sasa ameeleza chanzo na sababu ambazo watu wengi wamekuwa wakiwachukulia yeye na mama yake Diamond wana ugomvi. Kwanza, sababu ya kwanza watu ambayo wamekuwa wakiishikilia ni mara baada ya Mange Kimambi kuweza kufunguka kwamba Zuchu mpaka kufikia kuingia kwenye ndoa na Diamond amepitia misukosuko pamoja na mabishano, mabifu na ugomvi na watu wa familia ya Diamond Platnumz akiwemo mama yake mzazi ambaye yeye malengo makubwa ya Diamond kuoa ilikuwa anataka amuoe Tanasha Donna, kitu ambacho Diamond mwenyewe aliweza kukikataa na kukipinga, ndio maana akaweza kumuoa Zuchu. Sasa hiyo sababu pia ni ya kwanza ambayo Mange Kimambi aliweza kuifunguka kwamba ni kwa nini anasema kwamba Khadija Kopa mama yake Zuchu na mama yake Diamond yani Bi Sandra hawako na maelewano mazuri. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini pia sababu ya pili ni mahudhurio ya hawa wote wawili, yani ya pande mbili kwenye mialiko ya shughuli, sherehe ama matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Ukiona nyumbani kwa kina Zuchu kuna shughuli, basi ni ngumu sana kuona watu wa familia ya Diamond hasa upande wa kikeni kuweza kutokea hapo, lakini ikitokea pia shughuli kwa upande wa familia ya Diamond huwezi kumuona Zuchu akitokea. Kwa mfano mfupi ni hivi juzi tu ambapo kulikuwa kuna pati kubwa sana ya birthday ya mama yake Diamond, Mama Dangote, lakini Zuchu hakuweza kutokea wala mama yake na Zuchu Bi Khadija Kopa hakuweza kuonekana hapo. So ishara hizi na nyinginezo nyingi zimekuwa zikiwaonyesha watu kwamba hawa watu bwana, pengine yale yanayozungumzwa kwamba hawana mazungumzo mazuri ni ya kweli na hakuna uongo wa aina yoyote hapo. Kila kitu kiko wazi, na hayo ndio ambayo watu wamekuwa wakiadhania.